Basi tuombe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Jehova, umefanya tukafika katika nyumba hii, na ili Jehova Mungu tukasikie mauzia yako. E Baba, tunaomba Mungu wetu, tunapoenenda kupokea neno lako Jehova, tunaomba ya kwamba neno lako likatufikie kwa njia nzuri. Tunabarikisha wote Mungu wetu ambao wanatazama, hata wengine wakiwa bali, Mfalme, naomba ukawatendee mambo mema. Ni asante maana utakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi Bwana asifiwe. Amen. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi ninawakaribisheni tena. It's another Sunday ambayo Mungu wetu ametupatia na ili tukaweze kushiriki katika neno lake Mungu. Na asubuhi ya leo najua kwamba Bwana ako tayari kutubariki na hata kutuinua katika jina la Yesu kupitia kwa neno lake. Amen. Ya, ningetaka leo niweze kuzungumzia ujumbe ambao nimekuwa wiki hii nikiutafakari, and I've been sharing with some peoples about God who never forget us. Habari ya Mungu ambaye hajawahi kutusahau. Ningetaka niweze kushiriki katika neno hilo. Tumeshiriki na wale ambao wale ambao hawajafika kanisani, the aged. Nimekuwa tukiongea pamoja na wao na tumeshiriki pia katika sehemu zingine, na kwa hivyo ninaamini ya kwamba Bwana atapata kutubariki pia sisi as we share in this word. Amen. Ni ujumbe wangu, kichwa cha ujumbe kinatoka katika Isaia 49 na mstari wake wa 15, na ninaamini ya kwamba Bwana atapata kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ningetaka tuweze kusoma katika kitabu cha Isaia 49 and verse number 15. Tutapata kubarikiwa tunaposoma na nitasoma kwa jina la Yesu. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Aha. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Bwana asifiwe. Ningetaka niweze kushiriki katika neno hilo. Hapa tunaona maneno ya Isaia, na wakati huu ambapo walikuwa wakizungumzia, alikuwa akizungumza haya, alikuwa analifaa hata wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameshikwa mateka. Kumbuka taifa ama Waisraeli walikuwa ni taifa la Mungu, na hivyo kushikwa kwa mateka ni jambo moja wapo ya vitu ambao hazikuwa zinatarajiwa, lakini wakiwa ni watu wa Mungu, God allowed ya kwamba waweze kuwekwa mateka, na hivyo tunaona ya kwamba wakati ule ndio maneno haya ikaja ya kwamba can a woman forget her suckling child? Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Bwana asifiwe. Lakini hapo mbele Biblia inasema kwamba hawa waweza kusahau, hawa wanaweza kusahau, lakini hapo mbele akasema ya kwamba lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana yetu apewe sifa. Nitaka kusema ya kwamba Mungu wetu hawezi kutusahau, licha ya kwamba wakati mwingine tunaondoka kwa njia zake na tunaenda kando, lakini ukweli tulio nao ni kwamba Mungu wetu hawezi kutusahau. Amen. Kama vile alivyosema, Waisraeli walikuwa wanakaa wanaona ni kama wamesahaulika. What I'm saying is ni kwamba Is there a time you feel forgotten? Kuna wakati unajisikia kwamba ni kama nimesahaulika. Hivyo ndivyo ilikuwa na Waisraeli. A time like this, they were feeling as if they have been forgotten. Bwana wetu atusaidie. And when you feel like forgotten, do you feel you are safe? Unapojikuta ya kwamba unapojisikia ni kama nimesahaulika, je, unajionaga ni kama wewe hauna usalama? Ni kama hauna usalama. But I am saying ya kwamba wakati mwingine inafika wakati kama huo. Israel walikuwa ni watu wa Mungu, lakini ikafika wakati wakasikia ni kama wamefanya nini? Ni kama wamesahaulika. Tunaposoma katika kitabu cha Genesis 8 na mstari wake wa kwanza, tunasikia habari ambayo iko hapa, ambayo inasema, ambayo tunaona ya kwamba ni wakati ambapo tusome katika Mwanzo 8 mstari wake wa kwanza. Hii ilikuwa ni baada ya gharika. Biblia inasemaje? Aha. Na Mungu, hebu tuanzie 7. Tuanzie 7 hapo mwisho mwisho, mstari ya mwisho mitatu hivi, ili tuweze kuona vile Biblia inavyosema. Amen, amen. Unaposoma 7, tusome tuanzie hapo 25. 25, Biblia inasema Mwanzo 7 na mstari wake wa 25. Okay. Wacha tuanzie hapo 24. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. 25. 25, Albert, please. Aha. Alafu tukaruka hiyo moja, inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu, kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwapo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana asifiwe. Here tunaona is a time ambapo Mungu alipoagiza Nuhu aweze kujenga safina. Biblia inasema ya kwamba alipojenga safina, alafu akamwambia aweke wanyama wawili wawili ili katika hali ya kuendelesha uzao wa wanyama wa mwituni. Mungu akamwambia pamoja na hapo ya kwamba awaingize wawili wawili katika ile safina. Biblia inasema kwamba maji yakavuma kama vile tumesikia, na ikanyesha mvua siku 40. Na pamoja na hapo siku 40, Biblia pia ilikuwa ikinionyesha ya kwamba bali maji ikakaa siku moja na ingine siku 150. Wakati huu tulipokuwa nikisoma hii, Nuhu alikuwa na miaka 600. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba baada ya maji kuvuma na siku 150, wakakaa as if they have been forgotten in the ark. Yaani wakakaa ni kama wamesahaulika. Lakini the Bible says in 81 ya kwamba and God remembered Noah alipokuwa ndani ya safina, akamkumbuka Noah ambaye alikuwa ndani ya safina. Mtu mwingine ambao nilikuwa nikisoma alikuwa akiuliza hivi, alikuwa akiuliza, was Noah safe in the ark? And if he was safe, alikuwa safe kwa njia gani? Was it because of the ark or was it because of his feeling? Bwana asifiwe. You know, sometimes we feel forgotten and it is just a feeling about tunafanya nini? Zinatuambia hivyo, we are forgotten. Noah alijikuta wakati kama ule, but the Bible says God remembered him. Hallelujah. Na Biblia inasema kwamba maji ikaenda chini. Ukisoma hapo chini utasikia kwamba ikafika mahali ambapo mpaka ile ark ama safina iliteremka chini mpaka ikateremka chini mpaka mlima ulikuwa unaitwa Ararat. Na Biblia inasema ya kwamba alipofika hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba akamtuma ndege aende aangalie vile kulivyo. Lakini pamoja na hapo nataka kusema ya kwamba God had not forgotten Noah.
Praise be to God. And sometimes it is a feeling. Sometimes it is a feeling that God has left us. Bwana yetu atusaidie sana. It is a feeling. And we should not go with the feeling. We should know that we are safe in God's heart. Amen. Because the Bible says mahali tumesoma katika in the book of Isaiah that nimekuchora katika mkono wangu, nimekuchora katika vitanga vya mkono wangu. Bwana yetu apewe sifa. And if we are safe in heart God, then we are not forgotten. Praise be to God. Another thing that we can read from the Bible is from the book of Genesis 19 and verse 29. Here tunaona wakati wa Lutu na wakati Mungu alipoamua kuangamiza watu wa Sodoma na Gomora. Here we can read from the book of Genesis 19:29. Biblia inasema kwamba ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni. Kumbuka ya kwamba Lutu alikuwa ameenda milima kule chini ya milima bondeni. Lakini Biblia inasema kwamba ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba it was a time ambapo Mungu alikuwa ameharibu Sodoma na Gomora just because walikuwa wamemkataa, walikuwa wameharibika, walikuwa wanafanya yasiyompendeza Mungu. Bwana asifiwe. But the Bible says ya kwamba alipowaangamiza, Biblia inasema kwamba walipokuwa wakiondoka, jambo la kwanza what happened, Biblia inasema kwamba mke wake alipoangalia nyuma akaturn into a pillar of salt, akawa ni kama mlima wa nini? Wa chumvi. And now God, Biblia inasema ya kwamba wa Ibrahimu akatoka akatazama kule chini bondeni, akaona moto vile ulikuwa umeinuka, akaona vile ambao kulikuwa kunaendelea. But the Bible says ya kwamba Mungu alipoiharibu hiyo miji, he remembered Abraham. Bwana asifiwe. Kwa nini alikumbuka Ibrahimu alipokuwa anaharibu Gomora? It is because of the promise that he had given them. Praise be to God. Akamkumbuka Ibrahimu. Hivyo nataka kusema ya kwamba wakati mwingine even God can remember good people in time of troubles. Praise be to God. Wakati Mungu anapotaka kutunenea kwa njia ya kutuletea mambo, in most cases anakumbuka the good people. And so I want to say that the righteous, God remembers the righteous. Hallelujah. Hata wakati anapotaka kuharibu wale watu wabaya, he always remember us. Praise be to God. Hivyo tunasema ya kwamba when God destroyed the cities of the plain, he remembered Abraham. And only why, kwa nini alimkumbuka? It is because of his righteousness. Praise be to God. And I came to know that even Lot himself, he was not saved because of himself. Kumbuka ya kwamba alienenda akaweka hema, and the Bible says alielekeza hema, milango yao ilikuwa inaangalia Sodoma na Gomora. And bad things were happening in Sodoma and Gomorrah. Bwana yetu atusaidie. So when God saved Lot, it is not because of himself, but it is because of the righteousness of Abraham. Bwana yetu apewe sifa. Na hivyo nataka kusema kwamba Mungu wetu anaweza kutukumbuka hata wakati mwingine anapotaka kufanya mambo mengine, he always remember the righteous people. Praise be to God. So we are never, never, never forgotten. Although sometimes we may have the feeling as if God has forgotten us, He is always with us. We were reading last time in the fellowship about Mephibosheth. Mephibosheth was alikuwa mtu ambaye alikuwa amekaa kama amesahaulika. Na Daudi akauliza, je, kuna mtu amebaki wa nyumba ya Saul ili niweze kumpatia heshima? And the Bible says that Ikasemekana kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Mefiboseti, the man ambaye alikuwa crippled, ambao alikuwa anakaa Lodebari, na Biblia inasema kwamba Daudi akatumana aitwe. Bwana asifiwe. Unaposoma hiyo habari katika 2 Samuel 9 1, hatutasoma kwa wakati huu, lakini unasikia kwamba mstari sijui kama ni wa 9, Mefiboseti alipokuja mbele ya mfalme akanena na akasema, ni lipi hili nafanya unikumbuke mimi ambao niko kama mbwa ambaye amekufa. Bwana asifiwe. Lakini mstari wa 11, the Bible says that baada ya wakati huo alipomkumbuka Daudi, mfalme akasema, huyu kuanzia sasa atakula kwenye meza yangu. Bwana asifiwe. And there are four reasons why God can never forget us. Kama ningekuwa na enough time to get, sema, lakini ninataka kusema ya kwamba four reasons why God can never forget us. One is that God desire your fellowship. Mungu anahitaji ushirika wako. And he has put you in his heart. He can never forget you. Praise be to God. Yeah, he desire your fellowship. Biblia inasema in 1 Corinthians 1:9 that God who has called you into fellowship. Mungu amekuita in his fellowship. Praise be to God. Amekuita ili muwe kuwa katika ushirika. Amen. Another thing that God, the Bible has said, then number 2, about why the reason why God can never forget us. It is that God has promised never to leave you alone. Ahadi zake ya kwamba hatakuacha peke yako. Bwana yetu apewe sifa. Hata kama unaweza kuwa kuna kama as if you are forgotten, remember God has promised never to leave you alone. Amen. And ukisoma katika Isaia 1 na mstari wake wa 5, Biblia inasema kwamba I will never leave you nor forsake you. Yeah, sitakuacha na sitakuachilia. Bwana asifiwe. And number 3, though the reason why God can never forget us, it is God's track record is impeccable. Yaani ahadi zake Mungu, rekodi ya Mungu katika ahadi zake ni kwamba hiyo rekodi inaonyesha ya kwamba Mungu hawezi kutuacha. Amen. Na hivyo Biblia inasema God is not a man that he should lie. Amen. In the book of Numbers 23:19, ya kwamba Mungu hawezi kufanya nini? Kutuacha, na ameahidi hivyo. Amen. And now number 4, as I wind up, the Bible says, the fourth reason on why God can never forget us, it is God is not finished with us. He is not hajamalizana na sisi. Amen. Just like a potter, a clay in the potter's hand. Muumbaji ama mfinyanzi anapotengeneza nyungu, anaumba mpaka inaumbika. And the Bible says that it is a continuous thing ya kwamba Mungu anaenda akituunda, akituunda, akituunda. Bwana yetu apewe sifa. Hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu hawezi kutusahau hata kuwe namna gani, Mungu hawezi kutusahau. Jambo hilo lingine ni kusema ya kwamba what is our payback to him? Our payback to him, to God, is by not forgetting his deeds in our life. Amen. Kile ambayo tunaweza kumlipa nacho ni kutosahau mambo ambayo amefanya nini, ambao ametutendea. Amen. Biblia inasema kwamba never forget mambo ambayo amekutendea, usisahau. And by so doing you will be paying back his reason of not forgetting us. Praise be to God. Mungu wetu apate kutubariki, Mungu wetu apate kututendea mambo mema. Ningetaka tupate kuomba, tumwambie Bwana apate kutusaidia na Bwana apate kutukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na ili kila wakati unapo feel as if you are forgotten, remember you are never forgotten, kwa sababu Mungu wetu has all the reason on why he should not forget us. Praise be to God. Let us pray in Jesus' name. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo unakaa ukitukumbuka.
Even when, Lord, we feel as if we are forgotten, you are always with us, O Lord. Nataka kumkumbuka mtazamaji wangu ambaye anatazama na feel ni kama amesahaulika. Baba, umkumbuke kama jinsi ambavyo Mefibosheti alikumbukwa, kama vile Ibrahimu alikumbukwa. Baba, tukumbuke hata mara nyingine tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. May God bless you. Mungu awe pamoja nanyi na awalinde katika wiki ijayo. Asanteni, Mungu awabariki. Amen.